Akanipigia Rushaynah akasema ajali lolote kweli. Akaona kanitumia DM akamwambia hivi, ndio naona sasa hivi. Nikamwambia ndio hivyo ushablokiwa. Sijali lolote. Kwani yeye nani? Yeye mbona ameshawahi kunisema mimi kumwambia sio? Kasema nini? Hamisa sio alimsema sio kwa mama yake. Alimsema alivyokuwa na Haji Manara sio nini, alisema mataifa ilinifikia. Mbona hajawahi kuniomba msamaha? Si muombe msamaha wala nini, maisha kila mtu ana maisha yake. Ifike kipindi sasa kila mtu afanye maisha yake.
Kwa hiyo shoga ndio kwa heli.
Na nani? Rushaynah?
Rushaynah na Hamisa.
Hamna tena urafiki. Shughuli ishaisha.
Moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzika sana katika mitandao ni issue ya Hamisa Mobetto pamoja na BFF wake Rushaynah. Sasa kuna chatting ambazo zimevuja za Rushaynah alikuwa akimsema vibaya Aziz Ki. Kwa hiyo anamshangaa kwamba Hamisa anawezaje kumkisi Aziz Ki kwenye ule mdomo? Yaani shoga yake. Unajua, imagine mtu ambaye umemchukulia as a BFF, best friend forever, mtu ambaye ni rafiki yako wa maisha yote, yani unamthamini, unampenda, unamheshimu, kumbe yeye ndiye mtu ambaye anakwenda kukukalia vikao pembeni. Sasa ni chatting ambazo zimeweza kutrend katika mitandao na tukaona kile ambacho Hamisa amekuja kutoa msimamo wake katika jambo ambalo limekuwa likiendelea. Upande wake ni kama kitu kimemuumiza, imepelekea hatua ameamua kumblock kabisa Rushaynah katika Instagram page yake. Yani alituma picha ya Aziz Ki, afu yule mtu pale chini akaandika bebi yake nani huyu? Rushaynah akasema astaghfirullah. Unafahamu kwamba astaghfirullah ni kama kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah. Yani ni kama vile umeongea tusi au umeongea kitu kibaya, sasa unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Ina maana hii picha ilivyotumwa, Rushaynah akawahi kusema astaghfirullah, yani kama Mwenyezi Mungu amsamehe pengine kwa kitu ambacho ataenda kukisema kuhusu Aziz Ki, au mimi naye hatujui ni kwa nini aliandika ile neno astaghfirullah. Halafu yule mtu akasema imagine huo mdomo. Yule mtu mwingine sasa, Rushaynah akasemaje? Sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia. Rushaynah akajibu hataki kuongea sana kwa sababu kuna mdomo wa Haji Manara. Na kama unavyokumbuka Rushaynah alikuwa ni mke wa Haji Manara. Kwa hiyo asiuzungumzie sana mdomo wa Aziz Ki, watu watamkumbusha kwamba mbona wewe uliolewa na Haji Manara, kwamba Rushaynah alikuwa anasema Haji Manara ananuka mdomo, mdomo wake unanuka tumbaku, sijui nini, vitu kama hivyo. Yule mtu ambaye alikuwa akiendelea kuchat naye akacheka kweli kweli, na Rushaynah akaendelea kuandika kwamba halafu mlikuwaga mnanilazimisha nirudi. Ina maana anaonekana huyu ni rafiki yake. Baada ya huyu mtu kuambiwa kwamba sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia, huyu mtu alicheka sana, yani alikumbuka nadhani mdomo wa Haji. Rushaynah akamwambia sasa mbona nyie ndo mlikuwa mnanilazimisha nirudi kwa Haji? Yule mtu akajibuje? Pale tulikuwa tunaangalia live. Kwa kumbe Rushaynah kwa Haji Manara alikuwa amefuata maisha, hakufuata mapenzi hata kidogo, kutokana na kile ambacho ndugu yake au rafiki yake, mtu huyu aliyekuwa na chat naye anaonekana ni mtu wake wa karibu. Unajua mtu mpaka anajua kwamba wewe ulienda kwa mtu fulani kufuata maisha, huyo sio tu mtu baya. Mimi jamani nilikuwaga simkisi huyu Hamisa, kutwa kumshikashika huyu kaka hadi mbele za watu, sijui anajisikiaje. Rushaynah akasema yani yeye alikuwa amkisi Haji Manara. Nadhani alikuwa anaogopa kuona labda ule mdomo wa Haji Manara ambavyo anadai ulikuwa unanuka tumbaku au mdomo wa Haji ulivyokuwa, lakini anamshangaa Hamisa. Hamisa anawezaje kumshikashika Aziz Ki hadharani, anamkisi hadharani? Yani nadhani maongezi yalipoanzia kule juu, watu wengi walikuwa wakimtetea Rushaynah, unamuona kama ni mtu ambaye hakuwa na makosa, lakini kadri ambavyo maongezi yalivyokuja kupostiwa mengine, ndipo ambapo watu hawakupenda kwamba ina maana hapendi kile ambacho Hamisa amekuwa kikifanya kwa Aziz Ki anavyomkiss mume wake. Rushaynah anaona kama Hamisa yani anajidhalilisha, yani afanani, anaendaje kumkisi yule bwana? Na akaweka vicheko kweli kweli, akasema mimi hapana. Ina maana Rushaynah kama yeye angekuwa Hamisa asingeweza kumkisi Aziz Ki, na yani ni kama hafurahii. Sasa huyo ni rafiki wa namna gani? Kwa hiyo hata watu wakasema kwa alichokifanya Hamisa kuweza kumblock atakuwa yuko sawa, kwa sababu kama rafiki yako anakung'onga kiasi hicho, huyu ni rafiki wa aina gani? Urafiki wa mjini, urafiki wa mastaa na mengi. Hamisa kupitia Insta story yake alivyoona mambo yanazidi kuwa mengi, alikuja kuandika kwamba samahanini sana, lakini mie sio jalala lenu jamani, kwamba kila siku mkiwa na takataka mje mnitupie. Naombeni tu mniache, nimechoka sana. Yaani nimechoka haswa, najionea tabu tupu. Kila siku kuandamwa mie, sijui niliwakosea waja wapi. Mimi Hamisa, kaka na ile mikono ya kuinua juu, yani kwamba kachoka kabisa, anajiuliza ni wapi aliwakosea waja, ni kitu gani ambacho aliwakosea wanadamu. Kila siku likitokea jambo wanamtupia yeye, wanamtupia yeye. Kwa pale pale akawa ameamua na kumblock Rushaynah, lakini baadaye Ilikuja kuonekana posti ambayo aliiposti Mwijaku, na inavyodaiwa kwamba Rushaynah tayari alikwenda kumwomba radhi mama yake Hamisa, kwa sababu kuna voice note ambazo hazijafika. Zikitoka mimi nitakuletea hapa BORAMEDIA. Zimekuwa yani, unajua wale watu ambao wamezipata wanakuwa kama hawataki kuziachia hivi, ambazo zina sauti ya Rushaynah, na aliendelea kusema mambo mazito. Nadaiwa kwamba alikuwa akimsema mama yake Hamisa, akimsema vibaya. Kwa hiyo Rushaynah ameenda kumwomba msamaha mama yake Hamisa, amemwomba msamaha Hamisa, na hata Mwijaku katika kile alichokiposti anadai alimpigia simu Rushaynah baada ya kumpigia kwamba kwa nini unamsema mwenzako hivyo. Alimwandikia Hamisa hivi: Asalamu alaikum Hamisa, Mwijaku alinipigia jana usiku na mama leo asubuhi kanitext. Ina maana sasa katika msamaha wake alikuwa akimwomba Hamisa msamaha. Watu walisema alichokosea Rushaynah, kaomba msamaha kwa Kiingereza. Sio rahisi, hata kama Hamisa alikuwa anataka kukusamehe, unaombaje msamaha kwa Kiingereza wewe? Msamaha unaombwa Kiswahili. Na watu wengine wanadai hata kama ningekuwa Hamisa ningemblock tu Rushaynah. Mambo ya kwanza kukuchosha, kutafsiri, kwenda Google kutranslate, yote tunasema Hamisa anajua Kiingereza. Kiingereza gani hicho ambacho mnakisema? Mnamchosha mtu. Mwandikie mtu mbarua wa Kiswahili au usome pale ajue ya kweli umenikosea, umemsema mume wangu, full stop, sitaki ushoga na wewe. Hicho ndo atakuwa anakisema. Kwa hiyo habari za Rushaynah kwenda kuomba msamaha kwa Kiingereza, watu ni kama wanaona pia tena Rushaynah amekosea mara mbili, afu amekosa adabu, anaombaje msamaha kwa Kiingereza jamani? Alimwambia kwamba ambacho kubwa zaidi anachohitaji kutoka kwake ni msamaha, na akamwambia najua ni namna gani, ni jinsi gani nimekuumiza deeply, yani amemuumiza ile ndani. Kiukweli hata kama ungekuwa ni wewe, yani unamkuta kabisa mtu anasema mume wako ana mdomo mbaya, anawaza jinsi gani unamkisi, umefuata nini kwa Azizi. Alafu harusini Rushaynah alikuwa anajishaua, anacheza na mpaka anamwombea Hamisa dua, sijui akadumu kwenye ndoa, kumbe ni kama hafurahishwi na kile kinachoendelea. Kwa katika msamaha wake aliandika vitu vingi sana ambavyo, lakini kubwa zaidi alikuwa anasema nimempigia simu mama, nimemwelezea, na akamwambia kwamba nimemuomba mama msamaha na kuomba wewe kwa mara nyingine tena. Kubwa zaidi, hata kama nikifa leo, kama hujanisamee basi nitakuwa katika hali mbaya, naomba unisamee ili maisha mengine yaendelee. Na nadhani Hamisa alimwambia tu kuna kitu itakuwa waliongea. Hamisa akamwambia kwa sasa hivi akae naye tu mbali. Akamwambia katika kile alichokiandika alimaanisha kwamba naweza nikakuacha, nikakupa space ukaendelea na mambo mengine, lakini tayari ukiwa umenisamehe. Yani hata kama Hamisa ataacha ushoga na Rushaynah, lakini tayari awe hana kinyongo naye. Ni ngumu kukitoa kinyongo kwenye moyo wa mtu ambaye umemfanyia jambo kama hilo. Sijajua mtazamo wako ni upi katika hili, lakini hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao baada ya message chatting za Rushaynah, voice note kusikika na kuonekana katika mitandao, message kwamba akimsema Hamisa na Aziz Ki kwamba hawaendani, Azizi ana mdomo mkubwa, kwa nini anaukisi ule mdomo, anaona aibu, vitu kama hivyo. Mtazamo wako ni upi katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.
Hamisa kwa kaja wangu, sitaki jamani.
Umesababisha mwenzako ablokiwe.
Ndio vizuri bwana, ile nayo suna mpatane kila siku nyinyi kama mama yake mzazi. Watu lazima mgombane kidogo.
Rushaynah hajakupigia simu?
Akanipigia Rushaynah akasema ajali lolote. Kweli. Akaona kanitumia DM akamwambia hivi, ndio naona sasa hivi. Nikamwambia ndio hivyo ushablokiwa. Sijali lolote. Kwani yeye nani? Yeye mbona ameshawahi kunisema mimi kumwambia sio? Kasema nini? Hamisa sio alimsema sio kwa mama yake. Alimsema alivyokuwa na Haji Manara sio nini, alisema mataifa ilinifikia. Mbona hajawahi kuniomba msamaha? Si muombe msamaha wala nini, maisha kila mtu ana maisha yake. Ifike kipindi sasa kila mtu afanye maisha yake.
Kwa hiyo shoga ndo kwa heri.
Na nani? Rushaynah?
Rushaynah na Hamisa.
Hamna tena urafiki. Shughuli ishaisha.